Naam, mtazamaji, assalamu alaikum popote ulipo, ujambo? Ni matumaini yetu ya kwamba umzima. Sisi twashukuru bila shaka, alhamdulillah, ikiwa ni saa 8 na dakika 20 ama inapowadia majira kama haya, ni nyakati zetu za Afrika Mashariki, ni mchana, na basi kipindi Paruwanja huwa kipo hewani. Malengo bila shaka huwa tumewalenga kina mama, mama zetu bila shaka kwa jumla, na watu nawaita katika kipindi hiki hususan kuweza kupiga gumzo na wao, kubadilishana mawazo kuhusiana na masala tu mazima ambayo yana mnasaba mkubwa na mama zetu hawa. Na leo basi katika kipindi hiki Paruwanja niko hapa mimi Jonathan Mwanzia kwa niaba yake bila shaka Sofia Abdi ambaye yuko na dharura kidogo, lakini hakujaharibika neno. Kama unavyoona niko na mgeni kama kawaida katika kipindi Paruwanja huwa tukosi kuwaleta wageni, na mimi sitataka nimtambulishe kwako, nitampatia fursa nafasi ya yeye kuweza kujitambulisha kwako, kisha tusonge mbele na kipindi. Karibu sana mama.
Asante sana ndugu yangu. Assalamu alaikum. Kwa majina mimi natambulika kama Mheshimiwa Mishi Idi Mayumbe. Mimi ni mmoja katika wale wajumbe maalum katika bunge letu la Kwale. Mbali na hapo pia mimi ni mmoja katika wale ambao watagombania kiti cha MCA cha wodi ya Tsimba Golini biidhnillah.
Alright, safi kabisa. Nafikiria kwamba mshamtambua ni Mishi Mayumbe, na kama alivyotaja yeye moja kwa moja ni nominated MCA bila shaka katika lile bunge la kaunti ya Kwale, na kama alivyotaja ana azma na anapania kuwania kiti kama hiki cha MCA, maana kwamba hivi sasa yeye yuko nominated, lakini ataka kuchaguliwa. Anasema inshallah kama 2022 basi atakuwa katika ballot na ni katika bila shaka wadi ya Tsimba Golini katika kaunti ile ya Kwale. Naam, labda katika kuanza kipindi tukianze kipindi vizuri kwa kuweza kujuana, kufahamiana, tumjue Mishi Mayumbe ni nani kwa wale ambao labda wanamuona leo kwa siku ama kwa mara ya kwanza, anga tumfahamu kisha tuweze kuingia katika bila shaka nafasi ya mwanamke katika uongozi wa kisiasa nchini.
Mishi Idi Mayumbe ni mtoto wa Kwale, ni mama wa Kwale ambaye safari yake ya uongozi alianza zamani, lakini ilikuja ikafunguka vizuri wakati nikihudumu na mashirika mbalimbali tukifanya kazi nyanjani.
Naam. Naam.
Na moja katika shirika ambalo niliwahi kulifanyia kazi ni Kenya Red Cross Society Kwale branch, ambao niliwahi kufanya kazi Msambweni Sub County, Kinango Sub County, Lunga Lunga na Matuga.
Naam.
So hilo ni shirika ambalo mimi nilifanyia kazi ya kujitolea na kazi ya kuandikwa kwa kipindi cha miaka 3.5. Hiyo nikiondoa yale mashirika mengine madogo madogo ambayo niliwahi kufanya nayo kazi hapo nyuma katika jamii yangu na wananchi wangu wa Kwale.
Naam.
Baada ya siasa ya 2013 ndio tukapata utawala mzima wa ugatuzi.
Naam.
Nikaingia Kwale County Government upande wa executive kama ward administrator wa Tsimba Golini, ambapo napo pia alhamdulillah nilihudumu kwa miaka 5 ama 4.5 kama sikosei.
All right.
Baada ya hapo, baada ya siasa ya 2017 nikajipata ndani ya bunge kama mbunge maalum wa kujaliza ile thuluthi ya wanawake pale bungeni, ambapo kwa sasa alhamdulillah ni mwaka wangu, naanza mwaka wa 5 sasa, maana tuko kwenye countdown towards election.
Naam. Bila shaka.
So nashukuru nimehudumia wananchi ama nimehudumia jamii kwa kipindi hicho na nyadhifa mbalimbali.
Bila shaka inaonekana kwamba una tajriba ya kutosha inapokuja katika nafasi bila shaka uongozi mbalimbali kama ulivyotaja, na nafikiri kwamba kama unavyoona mtazamaji kwamba tuko mbashara katika kipindi hiki Paruwanja, ama niko naye Mishi Idi Mayumbe ambaye nominated MC bila shaka Kwale, katika bunge lile la Kwale, na napania kuwania kiti cha Tsimba Golini katika bila shaka kaunti ile ya Kwale. Nafasi ya mwanamke katika uongozi wa kisiasa nchini ndio ambao tutakuwa tunaizungumzia kama mada leo, na labda tufahamu tunapotaja wodi ya Golini, Tsimba Golini tu, kwa wale ambao wafahamu, labda wafahamu ya kwamba iko katika sub county gani pale Kwale.
Napenda kwanza watu wajue kwamba Kwale County ina wodi 20, ina sub county 4, zikiwapo Lungalunga, Msambweni, Kinango na Matuga.
Alright. Ndio.
Tukiwa Matuga ndio tunapata wodi ya Tsimba Golini. Tsimba Golini ambao ndio headquarters za Kwale. Tsimba Golini yenyewe ikiwa na village units 4 ambayo iko na Golini, Kunduti, Mazumalume na Mbuguni, na ikiwa na vijiji 63.
Naam. Alright, nafikiri kwamba ni tathmini ya kutosha, maana kwa namna umetuelekeza, umetutoa mbali na ukatuleta kabisa pale ambapo bila shaka una azma kuweza kuwania kiti kama hiki. Labda katika safari yako hii, nataka kuamini ya kwamba sawa, umetaja mashirika mbalimbali ambao wewe umeweza kuhudumu, lakini katika nafasi ya nominated MCA, wewe uonaje nafasi ya mwanamke na kwa jumla, kabla tujazungumza kuhusiana na labda Kwale County na azma yako, sera zako, labda ajenda zako, mambo kama hayo, labda tulichukue katika ule mtazamo wa kitaifa, nafasi ya mwanamke katika uongozi wa kisiasa nchini, sijui wewe uona vipi, uweza kutathmini vipi?
Nafasi ya mwanamke katika uongozi wa kisiasa, tuseme nafasi zipo, lakini ni adimu sana ama ni chache mno, haswa tukizingatia wingi wa wanawake ulimwenguni, wingi wa wanawake Kenya, wingi wa wanawake Kwale, kulingana na zile census survey ambazo huwa zinafanywa kila baada wanapofanya, bado wanawake tunatoka tuko wingi.
Naam.
Na ukosefu wetu sisi wanawake katika zile meza ambazo zinaamua masala mazima ya maendeleo katika jamii, ndio kibinafsi imenidhihirishia kwamba kumekuwa na mapungufu mengi kwa ukosefu wa sauti ya mama katika meza za uamuzi wa masala mazima ya maendeleo.
Alright, safi kabisa. Nafikiri kwamba tunapozungumzia nafasi yenu nyinyi, vizuri kwamba wewe nafikiri kwamba kufikia hivi sasa kwamba umechaguliwa katika nafasi kama hii, angalau unaweza kujua labda changamoto ziko wapi inapokuja katika uwakilishi. Maanake tunazungumzia uwakilishi hapa wenu, na ndio nafikiri kwamba kukabuniwa ile nafasi wakati wa mchakato wa kubadilisha katiba mwaka 2010, kukabuniwa nafasi ile mahususi yenu Women Representative Officer. So nafikiri kwamba kumekuwa na jitihada nyingi sana za nyinyi kuweza kujumuishwa labda katika nafasi kama hizi, lakini inaonekana bado nyinyi hamjajitokeza, labda udhaifu uko wapi? Sawa, twajua wanawake ni vyombo dhaifu, lakini angalia kuna wale ambao washawaekea nyinyi, bila shaka nafikiri ile pes kama kina Samia Suluhu Hassan, ukienda katika taifa la Marekani nafikiri deputy bila shaka pale ni mwanamke. Kwa hivyo kumaanisha kwamba mnaweza, lakini sasa udhaifu huo unakuja unatokea wapi?
Mimi napenda kwanza kulingana na umbile alilomuumba mwanamke Mwenyezi Mungu, mwanamke si dhaifu. Ila mila, desturi tunavyolelewa na yale mazingira tunayoishi yamemlazimu mwanamke aonekane dhaifu, na pia yule ambaye hana ufahamu kuhusu ile nguvu ama uwezo ambayo yeye mwenyewe kama mwanamke Mungu amempa, basi naye pia anajiona dhaifu.
Ndio.
Lakini mtu anapopata ufahamu, mtu anapopata support, mtu anapopata mwelekezo, akaelekezwa, anaenda anajitambua na anaonyesha ule ubora wake kimaendeleo katika jamii.
Nafasi kama ile ambayo ilibuniwa katika mchakato wa kupatikana kwa katiba mpya mwaka 2010, nafasi ya women representation na pale waionaje wewe? Imeweza labda kujumuisha wanawake kisawasawa inapokuja katika nyinyi kuwakilishwa katika nyadhifa kama hizi za kisiasa, ambapo bila shaka ni katika kutetea maslahi yenu pia vile vile? Maanake kwa kiwango fulani inaonekana wanaume wasahau wanawake. Sasa sijui nafasi ofisi kama ile wewe waiona vipi?
Kimimi na ule ufahamu wangu mchache wa katiba, ile ni nafasi ya mwakilishi wa kike, sio nafasi ya mwakilishi wa wanawake.
Naam. Bila shaka.
Masala anayoyawakilisha mwakilishi ule wa kike ni ya watu tofauti tofauti katika lile jimbo ambalo yeye atakuwa anahudumu, wakiwamo wake kwa waume, wazee, vijana na wanaoishi na uwezo maalum pia. Kimimi naweza sema alhamdulillah ipo, haitoshi.
Naam.
Haitutoshi kwa sababu yeye atakuwa ni mmoja Katika wale watu ambao watachaguliwa kisiasa kikatiba, na tukiangalia nafasi zinazopaniwa kugombaniwa na wananchi walio na haki wote ya kidemokrasia katika majimbo yetu ambayo yamegatuliwa, kama sikosei ni 6.
Mhm. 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 Naam.
Sasa kama katika ward hakuna elected woman, katika sub county hakuna mwanamke ambaye amechaguliwa, senatorials hakuna mwanamke ambaye amechaguliwa, governor saa ingine tubahatike tuna county ambazo labda governor ni mume, naibu wake pia ni mume.
Mhm. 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 Mhm.
Sasa unakuta hazitutoshi sisi zile nafasi, kwa sababu at the county level hapo ndio uamuzi mkubwa huo unafanyika wa kuhusu maendeleo yanayohusu wakaazi wa mahali.
Mhm. Mhm. Mhm.
Tukiangalia role za senator pia naye akiwa kule upande ule akipigania haki ambayo ya rasilimali ambayo itakuja huku mabungeni kwetu, vile vile unakuta upiganizi wake yeye kama mwanamke ama yeye kama mwanamume unaleta nguvu ambazo ni tofauti kuliko mahali ambapo pana mwanamke ambaye moja kwa moja ataenda kupigania masala ambayo ni ya watu wake, wananchi wake, na yale ambayo moja kwa moja yanamlenga mwanamke.
Mhm. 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 Mhm.
Mathalan, mimi kama ningekuwa kwa rais wa Kenya leo, condoms zinapeanwa bure kwenye public toilets.
Naam. Kweli
Kuna zile sindano za ndugu zetu ambao wameathirika na mihadarati ni bure.
wa kujibwenga. Mhm.
Kuna yale madawa pia ambayo yanapeanwa kwa wenzetu kama hawa pia ni bure.
Mm.
Basi sanitary towels pia mimi ningehakikisha zinakuwa bure kama ningekuwa rais wa kike.
Mm. Mhm. Bila shaka pendekezo zuri bila shaka. Hivi wewe Mheshimiwa Mishi, ama katika nafasi yako kama bila shaka MCA ambaye ni nominated, maana ya kwamba wewe kwa kiwango fulani labda itakuwa vizuri tutambue na utuwekee tuparuwanja hapa kwamba majukumu yako wewe kama nominated MCA pale bungeni ni yapi, maana ya kwamba hivi hujatosheka na cheo kama hiki, maana ndio maana umejitokeza wewe kutaka kuchaguliwa. Sasa hebu tueleze majukumu yako na kwa nini azma yako ya kutaka kuwania bila shaka kuchaguliwa na wakazi wa wadi ya Tsimba Golini.
Kwanza kabisa pale ndani ya bunge kikatiba hapana majukumu ambayo ni ya nominated MCA ama ni ya elected MCA.
Mhm. All right. Mhm.
Nyote kwanza mnachukuliwa kama wajumbe na majukumu yale yale ya representation, oversight and that entire process ya representation.
Mm. Mhm. Mhm.
Majukumu ni hayo kwa aliyeteuliwa na aliyechaguliwa.
Naam. Mhm.
Mimi kibinafsi nasema naomba ridhaa kwa wananchi wa Tsimba Golini kwamba wanichague ifikapo mwaka wa 2022 kwa sababu, na nasema kwa sababu kibinafsi nimefanya kazi upande wa executive, najua ni vipi upande wa utekelezaji unataka kufanya kazi.
Mhm. Mm. Mm. Naam. Mhm. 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 Mhm.
Nimeingia bungeni, yale majukumu ya mjumbe na yaelewa fika, lakini nimeiona tofauti ya aliyeteuliwa na aliyechaguliwa.
Mhm. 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 Mhm.
Aliyechaguliwa ana eneo lake dogo ambalo analihudumia.
Mhm. Naam.
Uteuzi wangu mimi umeingia ili kukamilisha ile thuluthi ya wanawake ama thuluthi ya jinsia ya kike pale bungeni.
Mhm. Mhm. Bila shaka. Mhm.
Sasa mimi utendakazi wangu ni wa Kwale kaunti nzima ama ni wa hilo jimbo zima.
Mm. All right.
Na katika hali ya kwamba mimi utendakazi wangu ni wa lile jimbo zima, sina mfumo ambao mimi utanielekeza moja kwa moja niwe nitahudumia jimbo lile, wakati pengine nimeona mahali fulani pana shida fulani ya kimaendeleo, basi niwe mimi kama mjumbe ambaye ameteuliwa nitaenda moja kwa moja sehemu ile niwe nitaweza kuangalia shida ni ipi na labda suluhu ya kisheria ya kiuwakilishi pengine itaingia kivipi.
Mhm. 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 Mhm.
Naangalia pia katika suala zima la ule mchakato wa utengenezaji wa bajeti kuanzia pale mwisho mpaka pale, kuanzia mwanzo mpaka pale mwisho wakati bajeti inapopitishwa.
Naam. Mhm. Mhm.
Hufika wakati ikawa ni yule mwenyewe aliyechaguliwa ndio atatathmini ni kipi kitaenda wapi.
Mhm.
Wakati mimi nikiangalia pengine ule wakati nikizunguka nikikusanya maoni, because I also sit in the budget committee.
Mhm.
Wakati nikizunguka nikichukua maoni, wananchi wenyewe labda waliamua wakasema mradi huu ulikuwa uwe hapa, lakini sisi tumekubaliana ya kwamba huku kulienda kigezo hiki, huku kukaenda hiki, kwa hivyo tumekubaliana kwamba hili liende upande huu.
Mhm. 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 Naam. Naam.
Wamekubaliana.
Mhm.
Unakuta mara nyingi ukienda kwa wananchi, wananchi wanapendana, wana ule uwiano wa kukubaliana kwamba Kulingana na mahitaji ya maendeleo, ni lazima kila, maana ward za Kwale County, kila ward ina village units zake.
Mhm. Mm.
Sasa unakuta watu wa Mazumalume watasema sisi tumeafikiana kwamba baada ya sisi tupate hii ECD hii iende huku kwa wenzetu, kwa sababu sisi tumepata hii. Kwa sababu kulingana na hii mipangilio mwaka fulani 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 wa kifedha tumetarajia hii tena mahali hapa. Lakini sasa kati yetu ambao tumechaguliwa kuna wale wa kwamba Mishi Mayumbe anasimama. Sasa nikikubali haya maoni yaende kulingana na vile ambavyo wananchi watakuwa wametaka, nitakuwa nimemjenga.
Naam.
Na ili nisimjenge mimi pale ubungeni pia nina uwezo wa kubadilisha kusema hii iende huku, hii iende huku, bora zile items sizitoi zinabaki, lakini hii iende namna hii, hii iende namna ile.
Naam. Naam.
Sasa kibinafsi nakuta kuna the whole aspect of inclusivity in terms of decision ya kuamua ni ipi itaenda wapi. Hiyo nguvu kuna kiasi fulani ambayo wananchi imewatoka.
Naam.
Na mimi nalilia serikali ambayo mimi nitakuwa ni mjumbe, lakini mjumbe wa kuweka watu pamoja, mjumbe wa kuweka watu pamoja kimatabaka, kijinsia, kikabila, wote watu wachanganyikane wawe watu wamoja katika wodi yangu, ili tukipanga maendeleo tupange maendeleo katika hali ya kwamba tunaridhiana na tunawiana.
Naam. Vema, asante sana. Nafikiria kwamba hilo limeeleweka, maana kwamba ikiwa ni katika kupambana katika kula mezani hivi sasa, wewe ni kwamba kama umewekwa pembeni na kwa kiwango fulani, nikitoa mfano.
Yaani anatengeneza mlo, alafu inafika wakati kuna mahali mimi sifiki.
Naam.
Na sifiki kwa sababu mimi nimeteuliwa.
Naam. Asante sana. Wengi ambao wanatizama kama kina Ragish na Babies anasema salamu alaikum. Sema kila la khair inshallah. Fatma Mary asema salimia mama hapo studio, najivunia kuwa okay, anasema kuwa mwanamke kama kina Rais Samia. Huu ni Fatma Mary. Marcelina anasema salamu alaikum, napenda sana mama Mishi, paa juu kama Samia na Kamala kule Marekani.
Ndio.
Asante sana, shukran. Kati tu ya wale ambao wameweza kubwaga bila shaka kutundika comment zao katika safu yetu ya jumbe katika ukurasa wa Facebook. Kumbuka tuko mbashara kabisa, niko naye bila shaka Mheshimiwa Mishi Idi Mayumbe ambaye nominated MCA bila shaka pale katika lile bunge la kaunti ya Kwale, lakini yeye anasema kwamba anapania vile vile kuwania mzima mzima bila shaka kiti hiki cha MCA come 2022 inshallah, Tsimba Golini Ward. Kwa hivyo ni kati ya yale ambayo bila shaka ni maazimio yake. Labda nikuulize mamangu, kwa nini Tsimba Golini wakati umetaja sehemu nyingi, ama ndio sehemu unatoka pale?
Mimi ni mzaliwa wa wodi ya Tsimba Golini.
Ndio maana maanake kuna wengine utapata kwamba watajitokeza katika kupigania viti kama hivi, lakini ni wakaaji, lakini si wazaliwa.
Mimi ni mzaliwa na ni mkaazi pia.
Kwa hivyo wajua matatizo kabisa ya Tsimba Golini.
Kabisa.
Labda tueleze tu kwa namna ambavyo Tsimba Golini umejua, maana kwamba wewe ukiona hivi, nataka kuamini kwamba kuna MCA pale na azma yako ya kutaka kuwania kiti kama hiki ni maana ya kwamba umeona kuna mambo fulani ambayo hajafanyiwa kazi.
Yupo.
Kama ingekuwa amechapa kazi ama ungekuwa na nafasi wewe ya kuwa na ule ujasiri wa kutaka kujitokeza labda kuwania kiti kama hiki, maana kwamba umeona kuna mianya fulani ambayo inahitaji kufanyiwa kazi. Labda utueleze tu changamoto za pale Tsimba Golini ambazo zimekupelekea wewe kutaka bila shaka kuwawakilisha.
Kwanza wodi ya Tsimba Golini tuseme imegawanyika vipande viwili.
Naam.
Hiyo ile town ama headquarters ya Kwale ni cosmopolitan, eh? Ina makabila tofauti tofauti na ina watu wa dini tofauti tofauti. Alafu kuna ile kule kijijini ama vijijini, sasa sisi wenyewe tunamoishi, ambapo pia tumechanganyikana na wenzetu wa matabaka mbalimbali.
Naam.
Sasa changamoto inakuja pale muna uongozi ambao hauko karibu. Mimi way back since during my administration time nimekuwa karibu na jamii yangu katika hali ya kwamba nakumbuka nikiwa ward administrator na vile ilikuwa ni mwanzo wa serikali za ugatuzi zinaanza, watu walikuwa wanashindwa kutofautisha kati ya ward administrator na MCA, especially in terms of roles and responsibilities.
Kweli kabisa.
Sasa mimi changamoto ile ilinifanya nikazidi kuwa karibu nao, kwa sababu Mara nyingi waheshimiwa ni watu ambao wana mambo mengi na wanakwenda kwingi kwa sababu ya suala zima ya hali ya utendakazi wao.
Mhm. Mhm. Naam.
Lakini mimi kibinafsi kutembea kwangu kuna kwa kuchache, kwa sababu mimi jua likichwa nini nirudi nyumbani na naishi Kwale.
Mhm. Bila shaka. Mhm.
Sasa mimi nasema changamoto kwangu inakuwa pale unamtaka kiongozi ambaye hayuko ama mnamtafuta kiongozi ambaye hamumuoni.
Mhm. Mhm. Mhm.
Hilo ni la kwanza.
Naam.
La pili, kuna suala zima la kuhusisha wananchi katika hali nzima ya maendeleo yanayowahusu hao wenyewe moja kwa moja.
Mhm. Mhm. Mhm.
During my administration time nilikuwa na urafiki na yale mashirika kadhaa ambao niliwahi kufanya fanya nayo kazi.
Mhm.
Sasa wakati wa hii budget tulikuwa tunafanya pre-budget programs ambapo wale kama wenzangu walikuwa wananisaidia, tunaenda kwa wananchi prior kabla ile ADP haijatengenezwa.
Mm. Mm, ndio.
Tunaenda kwa wananchi mapema, tunauliza matakwa yao ya kimaendeleo, alafu moja kwa moja nawasilisha katika upande wa utekelezaji.
Mhm. Mhm.
Sasa wakati ule ile budget making process haikuwa napata shika kama hii ya sasa, kwa sababu mimi sasa si ward administrator and I am not the sitting MCA.
Mhm. Mhm.
Sasa kuna mapungufu ambao wao hukaa sasa wakaniuliza, kwani wewe ule wakati wako ulikuwa ukifanyaje mambo sahihi ambayo hayafanyiki?
Mhm. Mhm.
Lakini tukiangalia ni ule urafiki wa mimi na washikadau tofauti tofauti kimaendeleo, na haswa saa hii vile ambavyo nimetangaza azma ya kwamba napania kuwa mmoja wao katika wale wajumbe ambao watapigania hiyo kukanyagiwa kwamba usiweze kufanya hii, usiweze kufanya hile, naitarajia.
Naam. Mhm. Mm. Mm. Naam. Naam. Mhm.
Niliitarajia, nikaiona na naendelea kuiona, lakini nawaambia wananchi bado tu tusikate tamaa, kwa sababu tunaelekea pale ambapo tumepataka, tujirudishe katika ile hali ambao tumekuwako tukitumikiana na tukishirikiana pamoja katika suala zima la maendeleo ya Tsimba Golini.
Mm. Mm. Mhm. Mm. Kuna kukanyagiwa, na ndio hapo tukawa tukaweka mada ya kwamba nafasi yenu bila shaka inapokuja katika nyadhifa kama hizi za kisiasa katika taifa letu la Kenya, na wanaowakanyagia ni wanawake wenzenu ama inakuwa ni sisi wanaume?
Ni wanaume. Mimi kwangu sitting MCA ni mwanaume.
Naam. Ehe. Sasa tayari yeye ashaanza kuingiwa na michecheto hivi kwamba umejitokeza kusema kwamba una azma ya ku Mhm.
Hata si yeye peke yake. Mimi pale ni, kufikia sasa ni mimi peke yangu mwanamke ndipo nimeafiki kwamba nitasimama.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa karibu wote wanapoenda mahali hata hawazungumzi sera, ni Mishi Mayumbe, yule mwanamke msimpe, yule mwanamke mwangalieni, yule mwanamke msimpe, yule aliambiwa akakataa, na aliyeniambia nikakataa, mimi simjui ni nani.
Mm. Mhm. Mhm. Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa kila mtu sahii akiangalia ile wave ni kama itamfavor huyu mama. Kwa hivyo tuanze mapema kurusha madongo, kumchafua, ndo tuanze mapema.
Aha. Aha. Okay, safi kabisa. Kwa hivyo jamani, nafasi kumbe hizi za kina mama wakati wanapojitokeza hivi na ujasiri, sema sisi wanaume ndio tunawakanyagia, lakini wakati mwingine kuna Mishi, kuna mtazamo kwamba nyinyi wakati mwingine wanawake hampendani.
Hilo lipo, hilo lipo.
Yako, aha. Naam.
Na lipo si kwa sababu ya mimi na wewe, na lipo si kwa sababu linaanza leo, lakini pia kutopendana kwetu, ukitufuata kwa ndani ya kule kutopendana kwetu, pana mwanamume hapo katikati.
Mhm. Mm. Mhm. Naam. Mhm. Naam.
Maana utakuta kuna wanawake watapanga mikakati yao pengine ya kuhusu maendeleo fulani, alafu unakuta kuna mwanamume ambaye yuko uongozini, labda yale maneno yale hayataki, lazima atafanya bidii, ataingia katika nafsi ya mmoja katika hawa mpaka atakwenda ataleta utetanishi hapo katikati.
Mhm. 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 Mhm.
Na mashallah, mwanamke ni mtu ambaye akipewa concept hivi kuishika na kuipeleka mbele huwa ni mwepesi sana.
Mhm. Naam. Mhm.
Sasa tukitaka Kenya ama tukitaka majimbo ambayo yatakuwa yana uongozi bora wa wanawake, pia ni wanaume wakubalia kwamba katika hii meza ya maendeleo inakuwa na mapungufu zaidi kama sauti ya mama pale ndani haipatikani.
Mhm. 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 Mhm.
Sauti pia ama support ikitoka kwa wanawake, kwa wanaume, pia sisi wanawake wenyewe tutajua ya kwamba wakati wetu umefika, isipokuwa ni uadilifu na nidhamu tuutimilize kwa sana, ndio tuwe tuweza kutembea katika suala zima la maendeleo.
Mhm. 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 Alright. Labda kuna nukta umetaja ya kwamba kuna kipindi ulikuwa kama ward administrator, hivi sasa wataka kuwa MCA. Labda kwa yule ambaye hajafahamu, labda afahamu wewe ulikuwa ukifanya kazi gani kama Ward administrator na wakati ambapo sasa utaingia mzima mzima sasa kama MCA ambaye atakuwa amechaguliwa, majukumu yatakuwa yako tofauti namna gani?
Utofauti inakuja pale kwamba ward administrator yeye majukumu yake ni kutimiliza utendakazi wa zile nyenzo zote ambazo ziligatuliwa kikatiba.
Naam.
Yeye anahakikisha kwamba zinafanyika. Kama basi ni ukulima, anajua ukulima unafanyika vipi. Kama ni afya, anajua afya inaenda inatimilizika vipi. Kama ni mambo na miundo msingi, kama ni mambo na maji, anahakikisha katika eneo lake analoliwakilisha miradi hii ya aina hii yote inaenda inatimilizika vipi.
Naam.
Mjumbe yake sio mengi, yeye anawakilisha na anatunga sheria pia.
Naam.
Na katika kutunga sheria pia anahakikisha ule upande ule mwingine wa utendakazi unafanya kazi kivipi, ambao tunasema ni oversight. Majukumu ni hayo matatu.
Alright. Safi kabisa. Na kuna swala zima hapa la kwamba nimependezwa na namna ulivyoliweka kwamba isionekane ile nafasi ya women na representative ati ni nafasi ya wanawake. Nimependezwa na namna ambavyo ulivyoliweka kwamba ni nafasi ya mwa kike, ambapo pia mbali na kumwakilisha mwanamke pia anamwakilisha mwanamume.
Ni mwakilishi wa kike.
Alright, safi. Sasa inapokuja katika BBI, sawa, ilibwagwa na chini, ilipiganishwa na chini mara mbili, na sababu zilizotolewa na wale majaji, na sijui labda katika kutathmini kwako, labda walitoa sababu zozote za wao kuiweka chini ile bila shaka daftari kama lile.
Walitoa sababu nyingi. Mimi nakumbuka ilikuwa kutwa nzima ya kizungu kingi.
Naam.
Lakini mimi kibinafsi kama ningeambiwa ni kwa nini niliipenda ile BBI, nilikuwa naangalia nafasi za wanawake ambazo zitakuja kupitia marekebisho ya katiba.
Ndio.
Mbali na nafasi za wanawake, kule kwetu Kwale tulikuwa tutaongezewa maeneo bunge mawili. Maeneo bunge mawili yakiongezwa, hizo ni nafasi. Alafu naangalia ule mgao wa asilimia 35 kutoka serikali kuu ambayo kwa sasa haituzuii ama haizuii serikali ya serikali kuu kwamba iwe itapeleka mgao huo kwa majimbo yote ambayo yamegatuliwa.
Naam.
Lakini kibinafsi lingekuwa ni suala la kikatiba la kwamba isiwe chini ya mgao huo ama iende paka asilimia hiyo. Sasa kibinafsi lingekuwa ni suala zima la sheria ambayo inasema nchi hii kuhudumu, rasilimali hizi kupelekwa katika majimbo haya, asilimia yake ni hii. Unlike now in our current constitution ambayo inasema inaweza enda mpaka kiasi hicho.
Bila shaka.
Kibinafsi najua tungeanzia hapo 35. Basi kama kungekuwa na nyongeza, kungekuwa na pungua.
Maanake nataka kuamini ya kwamba sijui kama ilionekana tumepatiwa iki kiwango maana kwamba tumetunukiwa. Maanake mimi nikisoma katiba inapokuja katika mgao haijakataza hata kupatiwa sisi asilimia 75, haijakataza, imesema minimum ni 15%.
Haijakataza. Haijakataza.
Maana kwamba unaweza pewa kiwango chochote, lakini kile cha chini ni asilimia 15. Alright, nafikiri kwamba ni katika kuidondoa BBI. Lakini kwa nini BBI? Kwa sababu BBI wakati nikisoma niliona kwamba nafasi kama hii yenu ya uwakilishi ya women representation, women rep ilikuwa imeondolewa.
But then it was going to be replaced by a woman senator on board.
Okay.
Yeah.
Na kufikia hivi sasa ukiitathmini ofisi kama hii, wewe kimtazamo wako labda kitaifa na labda katika eneo ambalo unatoka kaunti ya Kwale, unaona kwamba imeleta natija labda katika uwakilishi kama huu?
Ofisi ya Women Rep imeleta, kama pale nilivyotangulia kusema, mabadiliko imeleta, lakini tuseme kwa uchache, hasa ukizingatia kwamba mwakilishi wa wanawake ni wa Kwale kaunti nzima.
Yeah, exactly.
Lakini ukiangalia ile bajeti yake ni finyu sana yeye kuweza kumsaidia katika kuwakilisha suala zima la mahitaji ya maendeleo ambayo anawatembelea wananchi wake. Wepesi wake unakuja pale kama pengine tuna leadership ya county ambayo hii lowest leadership nayo imeiappreciate. Sasa watu wakakubali kuja pamoja kama viongozi. Lakini unakuta kila wakati wa siasa ni kama kila mtu huwa anajitafutia kivyake vyake. Na sasa nyingine wale ambao wanatafuta pamoja si wote wanao qualify kwamba wameenda wakashinda uchaguzi. Sasa mwisho wa kwisho unapata tuna serikali ambayo ina uongozi wa waliopigiwa kura tofauti tofauti kutoka kwenye mirengo tofauti tofauti, ambao unakuta saa nyingine pengine kuna kiongozi ana ule uadilifu kwamba Anataka kuleta watu wake pamoja.
Mhm. Mhm.
Lakini sasa kati yetu hasa sisi watu wa pwani, vile ambavyo sisi hatuna vyama vyetu, tuna vyama vya wenzetu, unakuta chama kina ushawishi kutoka anga ya kitaifa, katika hali ya kwamba ushirikiano wa wewe kama mjumbe ama kama mbunge na gavana wako unachukuliwa vibaya kutokamana na chama chako ambacho chanzo chake ni taifa ama ni kiongozi fulani.
Mm. Naam. Mhm. Mhm. Mm. Ndio. Naam. Mhm. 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 Naam.
Sasa unakuta ukosefu wa rasilimali ama uchache wa rasilimali uko kila mahali, lakini kunapokuwa na uongozi ambao haujakubali kuja pamoja kushirikiana, unazidi kuwa mgumu, haswa kwenye hichi kipande cha huyu mwakilishi wa kike.
Naam. Mm. Mhm. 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 Vema, umetaja kwamba kuna sisi wa pwani kuwa tuna tabia ya kudandia vyama. Sijui wewe labda umepania kusimama na tiketi ya chama gani?
Ndo hayo sasa. Pia sahihi sijajua, kwa sababu hata ukiangalia vile vyama ambavyo vina wingi wa watu katika mabunge, si la kitaifa, si mabunge ya kwenye majimbo, ule wingi wake pia unaleta ushawishi fulani katika lile bunge, katika hali ya kwamba mathalan tungekuwa tuna chama chetu cha Pwani, alafu katika mabunge yetu uwe ujumbe ama uwakilishi wa ujumbe ndio wingi wetu, tungekuwa na nguvu zaidi kuliko tukiwa na chama cha kufanya kuletwa ama cha kuja ama cha kukifuata, alafu kiwe sisi ndio tuna wingi wa kile chama.
Naam. Mhm. Mhm. Mm. Mhm. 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 Mm. Mhm. Mm. Mhm. Mm. Naam. Mhm.
Matakwa ya sisi kama wananchi wa hili jimbo kwa namna moja ama nyingine lazima atakuwa yanaunganika na matakwa ya chama kule headquarters ambapo huwa ni Nairobi.
Mhm. Ndio. Bila shaka. Naam. Mhm.
Sasa wepesi unakuja mkijigundua pamoja na mkubaliane na muamue, mutaweka fitina zote kando na mwe kitu kimoja.
Mm.
Pia bargaining power at the national level pia inakuwa strong if you have a sense of origin from your indigenous county.
Mm. Mhm. Mhm. Okay.
Unlike kama mko pale lakini originality yenu bado kichama ni kule kule, mtaimba wimbo.
Ni kule juu. Alright. Okay, vema. Napenda namna ambavyo unavyozitathmini siasa, ama wewe kweli ni mweledi inapokuja katika kupiga siasa. Nafikiria kwamba wakaazi wa Tsimba Golini wanafuatilizia kwa makini. Kuna jambo ambalo umetaja, nafikiria kwamba wakati nikisoma hii document ya BBI, kwa kiwango fulani kama ingepita na kuwa sheria kuu ya nchi, maana kwamba ingekuwa katiba yenyewe, kwamba nafikiri hapa ndio kuna changamoto, na sijui, nataka tu mtazamo wako wewe kama mwanasiasa ya kwamba vyama, utapata vyama kama ulivyotaja, nukta moja umetaja kuhusiana kwamba una ile ari ya kusimama na chama lakini unapata kwamba kuna kiwango atakana utoe pale. Sasa pia hii imekuwa ni changamoto sana kwa nyinyi kina mama, mko na ile ari ya kuweza kusimamia viti mbalimbali kupitia vyama, lakini unapata kuna zile ada ambazo zinatozwa pale na kwa kiwango fulani inakuwa mwezi kumudu.
Kweli.
Sijui labda hilo inapokuja katika IEBC, maanake nikisoma BBI mahali inapokuja katika political parties walikuwa wakitaja mahali ya kwamba inapokuja katika political registrar kwamba wanawake kwa kiwango fulani, ikiwa BBI ingepita, ingekuwa na ulazima fulani wa vyama kuwe na ulazima ya kwamba kuwe na uwakilishi wa asilimia fulani inapokuja kwa nyinyi kina mama ama wanawake kwa jumla. Sasa sijui wewe tathmini yako ni ipi wakati ambapo tutakuwa tunapiga msasa masala kama haya na labda usimamizi ama hapa ambao tumewapatia jukumu la kuweza kusimamia vyama kwa jumla?
Mimi napenda vile ambavyo kwanza wewe umesema kwamba ikifika ni wakati wa subscriptions za vyama, wanawake tunashindwa kwa sababu ya ukosefu wa hizi rasilimali.
Ndio.
Dunia nzima, tukija Afrika, mwanamke, sijui mwanamke ana own nini, kile ambacho kinaitwa ni cha mwanamke, wallahi mimi sijui huwa ni nini.
Mhm. Mm. Mhm. Mhm. Aha.
Mwanamke hata mtoto utamzaa, lakini si wako.
Aha. Utapokonywa.
Si kwamba utapokonywa.
Aha.
Maintenance ya yule mtoto, management na control ya yule mtoto, unakuta basi akienda akiwa mbaya yule mtoto ndio ni wako, akiwa ni mzuri amefanana na babake.
Mm. Mhm. Ndio. Ndio.
Alafu vile ambavyo sisi wanawake tumelelewa ama tumekuzwa katika mazingira tofauti tofauti, tumekuzwa katika hali ya kwamba hatuna tunachokiita chetu, ilhali tuna uwezo wa kuwezesha watu wengine wakawa navyo vile vyao.
Mm. Mhm. Mm. Mhm.
Hui baba wewe, Mpaka mwanamke akuzalie ndio uwe baba, uende ukajigambe, useme na mtoto wangu, kidume changu, binti wangu huyu na mambo kama hayo.
Bila shaka. Kweli.
Sasa unakuta zile subscriptions zinakuja na changamoto kwa sababu kifedha wanawake wengi tuko chini. Hata wale wachache ambao pengine tunaweza sema tunaweza jizatiti tukasema tunaenda tukafanya hizo subscription, pia kufanikiwa kwetu ama kufaulu kwetu ni kugumu kwa sababu ya vile vita ambavyo utapigwa, kwa sababu kufikia sasa ulimwengu wa sasa sisi tumeacha kuishi katika misingi ama maadili ya kidini, tumeacha kuishi katika maadili ya kimila, tumeipania sana dunia. Na kwa vile tumeipania sana dunia, tunakuta mwanamke anataka mashindano na mwanamume. Mwanamume naye hatataka pale alipo au atarudishwa nyuma na mwanamke. Na ambapo ukiangalia kinguvu na kiuwezo, sote tunahitajiana. Sote tuna uwezo tofauti tofauti. Ikifika ni katika masala mazima ya uongozi, sauti ya mwanamume, sauti ya mwanamke zikichanganyikana kwenye uongozi, ndio tunapata ule uongozi bora, ama tunapata ile sawia ya maendeleo katika jamii.
Ndio.
Lakini kwa sababu ya hii hali ya ukuzaji wa sisi katika hii generation ya sasa, unakuta mi wanaambia wanawake, we are not competing with men.
Ndio.
We are equal counterparts with different capacities.
All right.
Ni lazima tukubaliane ya mwanamke na mumewe nyumbani, yale ni maisha ya nyumbani, alafu kuna uongozi.
Kwa hivyo labda usieleweke vibaya, maanake ni juzi hapa nimekuwa na mjadala nikiendesha kuhusiana na chief kadhi mwanamke, baadhi ya wanawake nyinyi wakajitokeza wakasema naam, sisi twaweza kupigania bila shaka nafasi kama ile. Masheikh mbalimbali wakafanya vikao, KEMNAC wakasema watawaapiza na wakome wale baadhi ya wanawake ambao walikuwa wamejitokeza. Sasa ieleweke ya kwamba inapokuja katika uongozi, nafasi ya mwanamke katika uongozi, wewe ni mwanamke wa Kiislamu, sijui mtazamo wako katika nukta kama hiyo, uongozi lakini na mipaka, sio?
Ina mipaka. Nitakupatia mfano. Bi Khadija ametajwa vizuri sana. Bi Aisha ametajwa vizuri sana.
Ndio.
Tunayo Suratul Maryam imeongea kuhusu mwanamke. Those are qualities of leadership in women.
All right.
It may not have been political during that particular time, but then if today we will be talking about women in political leadership, we need to buy a lot of concepts from them as we are presenting ourselves as efficient leaders before a society of people.
All right.
Yeah.
Kwa hivyo moja kwa moja labda kuliweka waziwazi kwamba msimamo wako ni kwamba ni haramu kwa kuwepo chief kadhi mwanamke. Ni haramu.
Ni haramu kwa sababu kuna yale majukumu ambayo ni ya chief kadhi na ni chief kadhi mume ambayo yametajwa na ni maneno ya Mwenyezi Mungu.
Naam. Bila shaka. Naam.
Na katika sisi uongozi, wanawake tukipania uongozi, hatupanii uongozi wa dini, ni uongozi wa kidemokrasia.
All right.
Na kwenye demokrasia hakuna koti za kadhi. Tumeingiliziwa pale sisi kama wahitaji wa Kiislamu na services kama zile kwa vile tumezitaka, serikali ikauchukua mfumo vile vile ulivyo, tukatengenezewa system yetu ambayo itatuangalia sisi masala mazima ya ndoa na urithi. Isipokuwa maoni yangu, ningeulizwa kuhusu ofisi za machief kadhi, ningeomba pale ndani ya chief kadhi, basi kama kuna wale clerks, wale makarani wale, tupatie makarani wanawake na wanaume Waislamu.
Okay. Kwa hivyo ni katika nafasi kama hizo. Vema. Nafikiria kwamba wengi waliofikia makataa walizungumza kama wewe. Wakasema kwamba bila shaka walisema kwamba hamjakatazwa kutoa ushauri nyinyi kama wanawake, lakini nafasi ya chief kadhi na tarehe yake bila shaka tofauti kabisa, kwamba haijawahi kuwepo mwanamke.
Thank you.
Sasa basi nafikiria kwamba muda wetu, mazungumzo yamekuwa matamu kadiri bila shaka tunavyosonga. Nafikiria kwamba tumesalia na takribani kama dakika 20 hivi, 15 20 tuweze kuhitimisha kipindi. Mtazamaji, ni kwamba tuko mbashara katika ukurasa wetu wa Facebook Al Shifaa Online TV Kenya. Niko naye mheshimiwa bila shaka Mishi Idi Mayumbe ambaye nominated MCA katika bunge la kaunti ya Kwale. Anapania, yuko na azma, na kwa namna anavyozungumza ni kwamba amejipanga na ana ujasiri wa kuweza kuona kwamba come 2022 ameweza kuchaguliwa insha Allah kama bila shaka mwakilishi wa wadi kama ile ya Tsimba Golini.
Sasa basi, Mishi, wakati tukihitimisha kipindi, nafikiri kwamba tumepiga siasa kiwango cha haja. Sasa tuje katika hii azma yako, na itakuwa ni vizuri kwa dakika ambazo zimesalia angaa tuweze kuchachawizana kuhusiana na ajenda zako na sera zako,
Aiwa.
tujue ni vipi umejipanga vipi, ndio tukupime katika mizani. Sasa huyu tofauti na huyu aliyeko, labda sera zao ziko tofauti vipi, atakuja naye pia itakuwa kutakuwa na mianya ama ni vipi?
Mimi katika yale mambo ambayo napania kushirikiana na wananchi wa Tsimba Golini ya kimaendeleo, nang'ang'ania kuangalia ni vipi kina mama watakuwa kiuchumi, kina baba, vijana na wanaoishi na uwezo maalum kupitia yale makundi ambayo during my administration time tulikuwa tukifanya nao kazi na sahihi yanaendelea kuongezeka.
Naam. Naam.
Nikipeana tu mfano mmoja wa kufikia jana, we were in the process of forming a Tsimba Golini Ward Boda Boda Association, ambapo walikuja wakanililia wakaniambia, mama, sisi tuwaomba kutembea na wewe, lakini kabla tutembee na wewe tuwaomba kwanza utuunganishe sisi.
Naam.
Ukishatuunganisha tuwaomba tupate mafunzo ambayo hapa Tsimba Golini hii bodaboda iwe inachukuliwa kama sekta ya kiuchumi. Isichukuliwe tu ni bodaboda, ni mtu bodaboda anachukuliwa ni mchafu, ni kijana, labda ni wa kutafuna majani na kuishilia hapo. Mimi nikawaambia hilo ni jambo ambalo linawezekana kupitia wale washikadau tofauti tofauti wa kibiashara ambao tuko nao, tukitaja banks, tukitaja county, national government na zile microfinance institutions ambazo ziko pale.
Naam.
Moja katika masala ambayo vijana wale wa bodaboda tulikubaliana ni kwamba kwanza wakuwe sensitized on entrepreneurship. After which kuna suala zima la usalama, kuna suala zima la mihadarati, kuna suala nyeti kabisa la mimba za watoto, ambapo walilalamika sana kwamba wanahusishwa sana na mambo hayo, na hata kati yao pia wakakubaliana ya kwamba kuna hali ambazo zilitokea ama matukio ambayo yalikuwepo hapo awali ambayo yaliwafanya aidha baadhi yao walikuwa ni victims wa hizo circumstances ama wengine walipatikana katika hali ya vitendo kama hivyo.
Ndio. Naam. Naam.
Kwa hivyo moja kwa moja for the bodaboda sector kuna the whole concept of capacity building, alafu na linkage ya wao na microfinance institutions ambao wataenda kuangalia ni vipi katika ile sacco yao ama CBO yao wataleta ubora wa kuwekeza na kufaidi katika kule kuwekeza kwao. Hiyo ni moja.
Sawa.
Pale wodi ya Tsimba Golini niko na table banking groups za kina mama, vijana na ambao wanaishi na uwezo maalum, ambapo table banking ni mfumo mzima wa kuwekeza katika famously known as visanduku, kuwekeza, kupatiana wenyewe loni, kufanya maendeleo ya kibinafsi ama kwa pamoja.
Okay.
Halafu pia katika group hizi kuna zile ambazo tayari nimeshawafikisha katika process ya kwamba wafanye registration ya kufungua kampuni sawia na mapato yao ambayo yatawawezesha kuaccess ile 30% ya uuzaji ama kufanya kandarasi za kina mama, vijana na wale ambao wanaishi na uwezo maalum, aidha katika serikali ama katika zile taasisi ambazo ziko Kwale na zile ambazo ziko nje, lakini pengine tuna uwezo nao wa kuzifikia. Pia niko na mpango, kwa sababu kati yangu mimi, utaniacha niseme siri zangu, alafu watu watakopi sera zangu, watazikopi zengine,
Watazikopi. Itabidi tuwashtaki au usizitaje zote basi, kidogo tu, maanake hizo tayari ulizozi.
zengine watazikopi. Those are just two that I'm famously known for.
Alright.
Alafu kibinafsi, I run a foundation in Facebook, Mishi Mayumbe Foundation, ambapo consistently we have been doing in-school motivational programs, including sensitization on menstrual hygiene management, sanitary towels distribution, girl child mentorship programs, children mentorship talks, kwa sababu kuna wakati pia tunapata ufadhili ambao unaenda kutupeleka moja kwa moja, tuna incorporate watoto wa kike na wa kiume ya kuhusu ni vipi wataishi kama watoto, majukumu yao kama watoto na haki zao kama watoto, wakiwa shule, wakiwa nyumbani na pia katika jamii.
Alright.
Kuna shule ambazo kufikia sasa huwa niko confident, maana nikiangalia pale awali performance ilivyokuwa kulingamana na suala zima la hali ya kukua kwa mtoto na malezi, na saa hizi shule kama Vuga Primary, shule kama Kwale Primary, bila shaka Primary, si program rahisi kwa sababu huwa inahitaji a lot of facilitation, monitoring and evaluation.
Naam.
But then we've been able to organize for mentorship talks, ambazo mentorship programs, mentorship facilitation ambazo zimesaidia watoto na pia jamii ama wazazi kuona kwamba kumbe huyu mtoto si mimi kumpeleka shule na kumwachia pale, kuna ufuatilizi nifanye. Kumbe mtoto wa kike pia kukaa shule January mpaka April bila sanitary towel ni kitu ambacho hakiwezekani.
Kweli.
Ya kwamba sanitation hygiene management is a whole concept ambayo ni ichukuliwe kama hitaji la mtoto wa kike pale nyumbani na ipangiwe kama vile ambavyo kununuliwa mkate, kama vile ambavyo kununuliwa sabuni, kama vile ambavyo mtoto atavaa nguo na mambo kama hayo.
Maanake inasikitisha kwamba utapata kwamba wakati kama huo ambapo labda mtoto kama huyu ni mwanafunzi anapofikia kupata ada kama ile inakuwa hawezi kuripoti shuleni kwa sababu kwa hivyo nafikiri kwamba ni kati ya mambo ambayo umepatia kipaumbele na kama ulivyotangulia kutaja ni kwamba ikiwa ni kuishauri serikali basi ingekuwa hili ni hitaji la lazima na bila shaka na si la labda kama vile tunavyofanya hivi sasa kwamba zanunuliwa hizi.
Haji shule.
Na kwa kweli nafikiri kwamba hiyo taswira ambayo umeileta kuhusiana na upande huo ni jambo ambalo linahitaji kuzingatiwa. Naona kwamba katika zile nukta mbili umezitaja, table banking, umezungumzia kuhusiana na masuala ya bodaboda. Naona kwamba kidogo tumetuonjesha, na kweli hata mimi singependa jamaa wa kukopi.
Watasikia alafu watanikopi
Sasa naona kwamba umegusia vijana katika mambo ya bodaboda, na si vijana peke yake, maana kwamba hii ni sekta, wacha niite sekta, maanake wewe tayari ushaleta hilo neno sekta ambayo bila shaka pia imeajiri baba zetu, si vijana peke yake.
sana.
Na ukazungumzia table banking, maana kwamba tayari hapo mwanamke ashaona kwamba umemhusisha na umemwonjesha tu kidogo tu. Nataka kuamini ya kwamba uko na mengi katika kikapu chako inapokuja katika ajenda na sera. Swala la kabla sijaliuliza hilo, kuna swala hili la uchumi samawati. Sijui wewe katika labda ajenda zako, maanake tunapozungumza kuhusiana na blue economy, nimehudhuria tu makongamano mengi ambapo swala hili limezungumziwa na mtazamo uliopo ni kwamba vijana ama kunapotajwa uchumi samawati tuangalia tu samaki peke yake. Nataka kuamini ya kwamba hili lipo katika ajenda yako kuona kwamba vijana wamehamasishwa na kuona kwamba tumekumbatia hili, maanake hili ni letu, maanake sisi ndio tunazungukwa na bahari.
Linatuhusu 100%.
Sijui umejaribu kulichechawiza vipi labda katika gumzo mitaani kule?
Kibinafsi, blue economy ni suala refu na ambalo lina upana.
Naam.
Nasema ni refu na ambalo lina upana kwa sababu sisi wenyewe kama watu wa pwani, wacha niingie pwani, sisi wenyewe kama watu wa pwani tusipokuwa waangalifu, tusipojipanga, na mimi nikiangalia naona kama pia tumeshaanza kupangwa.
Na bila shaka tuko pwani.
Tushaanza kupangwa kivipi?
Naam.
We need a regional policy. If we will have county specific policies, then the county specific policies must bind with the regional policy. And when I say regional, it's the coastal policy that will be our guiding principle towards the whole concept of operationalization of the blue economy.
All right. Blue economy. Exactly. Naam.
Kwanza tujiulize sisi, uchumi samawati ni nini? Unafanyika wapi?
Naam.
Ni nani anaufanya huu uchumi samawati? Na wanaufanya ni watu wa tajriba gani kimasomo? Kwa sababu tusipokuwa waangalifu, tutakuja kuwa na meli ambazo zina wahudumu ambao katika wale wahudumu sisi tuna ile ile yetu ya kutaka kufagia ama kufanya usafi.
Na nafikiri kwamba hapo ndio kuna changamoto kubwa ya kwamba tunapozungumzia blue economy, nafikiri vizuri kwamba unalikokoteza, tuzungumzia nini haswa?
Tunazungumzia uchumi ambao unakuja kupitia hii bahari yetu ya pwani. Our ocean is very rich. Je, kwanza tuangalie ule uchumi ule wa hii bahari Hapa kwetu pwani ni wa uvuvi, ni wa uwekezaji, ni wa madini yaliyopo ndani ya bahari yetu, ni wa mafuta yaliyopo ndani ya bahari yetu.
Bila shaka kweli sana
Ni nini haswa? Tukishajua ni yapi yataenda kutendeka in the name of blue economy in our region, what is our capacity as a region in terms of personnel, resources, processing and production of the final goods upon utilization of the resources that will be extracted from our ocean? What is our capacity?
Right.
And if we will enter into agreement with the developed and developing countries, us being one of the developing countries, then tunaingia katika zile treaties ama agreement zile kwa manufaa gani? Kwa mfano kule kwetu bahari inaanzia wodi ya kwanza ni wa Ng'ombeni, inaanza Ng'ombeni pale. Basi kama drilling itakuja kufanywa pale Ng'ombeni na kuteremka kwenda paka Vanga na kuingia Tanga kule, mwananchi wa Tiwi faida yake ni nini?
Ndio.
Whether ameandikwa kazi ama hajaandikwa. There's a whole aspect of royalties katika kama kuna processing ya chochote ambacho kitakuwa kimetoka kwenye lile bahari, basi ni samaki, ni madini, ni rasilimali ya aina yoyote ambayo inaenda kuleta kuinua uchumi mahali fulani.
Exactly. Ndio. Precisely. Kweli.
Sisi kisheria kama ni mathalan ni madini, Mining Act yetu, is it updated in that zile activities za mining through blue economy zikianza zitakuwa zinawana? Kama kuna mapungufu hapo katikati, are we looking forward to bridging these gaps as a regional leadership na mambo kama hayo, ili ikifika ule wakati utashtukizia kuna meli sijui inaenda na ile meli ataonyeshwa mtoto wa pwani vizuri kwamba yeye sijui alienda akatrainiwa, yeye ni captain bla bla bla, lakini ile huwa ni PR ile ama huwa ni maneno kweli, yule dada yule ama kijana yule ameenda na ni kati yetu sisi kupitia mfumo huu wa kuwekeza kwa kupitia blue economy. Sasa ni leadership ya hii region, watu tuweke tofauti za mambo ya vyama kando, makabila yetu tuweke kando, dini zetu tuzitumie kama guiding principles, maana uchumi wa aina hii ulitajwa kama utakuja kuwapo na principles za guidance zipo kidini, kikatiba. Kama zipo, tuangalieni Uislamu na Uislamu wetu sisi na madini unasemaje katika kikuwekeza.
Ndio.
Unajua uzuri wa Uislamu, ukitaka kuzungumza kuhusu ukulima umezungumziwa vizuri, ukitaka kuzungumzia kuhusu madini yamezungumziwa vizuri, kila kitu kimezungumziwa vizuri.
Umezungumziwa vizuri. Naam.
Sasa tusiende tukawa tuna mfumo wa kuletewa wa kuwafaidi wale, tuende tukawa na mfumo ambao utakwenda vizuri ama utaweka vizuri mazingira yetu, utaweka vizuri tamaduni zetu, utasimamia vizuri dini zetu, utasimamia vizuri na ule uwepo wetu sisi katika hali ya kwamba tuko makabila tofauti tofauti na yale mataifa pia tofauti tofauti, maana Mwenyezi Mungu mwenyewe alituumba katika hali ya makabila tofauti tofauti, mataifa tofauti tofauti, ili tuje tujuane, sio tuje tupigane ama tudhulumiane.
Ndio. Bila shaka. Kweli, asante. Nafikiria kwamba tunapozungumzia uchumi samawati iko na mambo mengi. Nafikiria kwamba hata ikiwa tutaanza kulizungumzia mimi na wewe, nafikiria kwamba hatumalizi leo, na kwa namna ambavyo nilivyojumuika na mabwana ambao ni mabingwa inapokuja katika masala kama hayo, walizungumza mambo mengi, na kweli nikaona namna ambavyo bahari ilivyo rasilimali muhimu sana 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 sana.
Hatumalizi. Tunao utajiri sisi.
Nafikiri insha Allah tukipata kipindi wakati ujao nitakujumuisha tena tuzungumzie masala hayo, lakini si katika kipindi hiki Paruwanja, katika kipindi chengine changu.
Inshallah.
Hiki nimedandia tu mimi.
Inshallah.
Sawa. Nafikiri kwamba ukisema tuweke tofauti zetu kando, na pale ukaleta ile nukta ukitaja kwamba tuna ile tabia kwamba sisi twapelekwa vile wanavyotaka, labda sisi wa pwani kwa sababu ya vyama hivi vya bara. Juzi kukawa na mchakato, Mheshimiwa Mishi, hapa, na ukawa na msukumo mkubwa sana kutoka kwa gavana wa Kilifi Amason Jeffah Kingi. Sijui ikaendaenda vipi, kukawa na ulegevu fulani, baadhi ya wanasiasa akiwemo kinara wa ODM Raila Odinga Akataja ya kwamba kwa pwani kuwa na chama chao, na sijui kwa nini wewe ni mwanasiasa, wakati ambapo labda sisi wa pwani tunataka kuja pamoja, ni kama huwa tu ionekana ni kama uchochezi wa kiwango fulani. Sijui kama huo mtazamo, manake wakati ule Mheshimiwa Raila akinukuliwa katika vyombo vya habari tukiwa na huo mchakato ambao hivi sasa ni kama umevunjika, akisema kwamba kwa pwani kuwa na chama chao that amounts to incitement. Sasa sijui labda.
Let me tell you one thing, and I'm very precise about this. Unajua ujinga una neema ndani yake, lakini ile neema huwa si ya yule mjinga, ni ya mtu yule mwingine.
Naam.
Sisi katika haya mandhari yetu ya pwani tumeishi na amani.
Naam.
Pwani ni tulivu, alafu pwani ina kizazi ambacho kina akili. Look at the likes of akina the late Karisa Maitha.
Naam.
Look at the vigor and strength towards devolution that he was coming forth with.
Yeah.
Alafu nataka pia tukubaliane ya kwamba huku pwani kwetu sisi bado tuko wachache, namba zetu bado ni kidogo. Na katika ule uchache wetu na upole wetu na ukarimu wetu, basi ndio mtu mwingine kando anaweza kutuona sisi ni kama wajinga. Lakini sisi si wajinga, twapenda amani. Na kwa sababu twapenda amani, kuja kwetu sisi pamoja kunaweza kuwa tishio kwa mtu mwingine ambaye ana ajenda za kibinafsi pwani. Na ndio maana unaona umoja wa pwani unakuwa mgumu, kwa sababu sisi tuseme sisi ni kama antelopes kwenye msitu wa masimba, mataiga, ambao akikupata akikula yeye yuasikia raha na anajenga umaarufu.
Ndio.
Lakini hajui kama akikula na akikumaliza atakuwa hana tena kitoweo kama kile. Sasa yeye haogopi kule kwamba hatakuwa na kitoweo kama kile. Akili yake yamwambia akishaondoka mimi nitakwenda nitakaa, lakini anasahau pia yeye akija pale kwa ile mazingira ya yule antelope baada kwa ameshamla, pia yeye ataliwa. Kwa sababu hii dunia haina mume wa waume.
Naam.
Mwenyezi Mungu peke yake, yeye ndio mkubwa, yeye ndio Bwana wa kila kitu ndani ya huu ulimwengu. Na wakati tunapoenda tukafanya siasa, tukafanya mijadala ya maendeleo ambayo haina usawa ndani yake, we will always be shaken. Much as even in a smooth development planning process, challenges pia huwa ziko. Lakini tukiwiana, tukikubaliana, tukiambiana kama wewe twa hiki na huku nako kuende hiki kule kuende kile, tukiwiana, ile sauti ikiwa moja, Mwenyezi Mungu ile neema huwa anaenda naiganya kwa kila mtu.
Ndio. Vema, nafikiria kwamba takriban dakika 3-5 zimesalia kwa sisi kuweza kuhitimisha kipindi. Nukta ya mwisho nataka tumalizie nao, yaani mambo ni mengi ambayo tungependa kuzungumzia pamoja, na kwa namna unavyotiririka nafikiri tuweza kwenda masaa mengine kama mawili hivi, maana kwamba lakini kulingana na ratiba ya kipindi kama hiki ni lisali moja.
Tuweza kesha. Pole.
Kiwango cha elimu inapokuja katika MCA ni gumzo ambalo limekuwepo katika mitandao ya kijamii, katika majarida yetu. Ni kigezo kweli cha shahada?
Inategemea na vile ambavyo mtu ata kikatiba. Kama kikatiba itakuwa imesema ni hivyo, mimi naona ni sawa, lakini kiuongozi, unajua kuna watu wana madigrii bwana, na ndio wauaji. Kuna watu ni maprofesa bwana, na ukamweka mahali ambapo aji cascade down to the thinking of the local community, hawezi kureason nao. Na kuna mtu hajasoma kabisa, labda hata jina lako na lake ukimwandikia yeye wachagua lako, lakini ana ule upeo wa ufahamu wa ni vipi jamii hii itakwenda kuinuka. Isipokuwa uongozi wa kidemokrasia bila ufahamu wa concepts za development, all of us need that theoretical understanding about legislation, about oversight, about representation, about implementation of projects, about monitoring, about evaluation.
Exactly.
And you cannot have all these concepts on your own.
Nafikiri kwamba hicho ndio kigezo ambacho kilikuwepo cha kwamba tutahitaji mtu ambaye angaa
Huwezi.
Okay, kilikuwepo, lakini kibinafsi, for those of us who are Muslims, Suratul Ikra tuliteremshiwa sisi.
Anaweza Soma.
Mwenyezi Mungu alituambia tusome. Sasa kama Mwenyezi Mungu alituambia tusome, afueni kwa wenye nafasi na tusome. Ambaye hana nafasi kusoma pia sio lazima ukae darasani ufundishwe na elimu na choki na ubao.
All right.
Lakini ule ufahamu pia wa kuhusu jambo fulani ni muhimu. Lakini pale bungeni ni vizuri basi kose kose kuwa nayo hata certificate, hata diploma.
Sawa sawa.
Kuna maneno mengine utajishtukizia na kupiga chenga kwa sababu ya kukosa ufahamu wa kimasomo.
Kweli
Masomo ni muhimu.
sana kweli. Hassan Barikawa Grandson, asante sana. Shadao Swale, shukran. Othiam Abdullah, kina Gadias Musalem Kasim, baadhi hawa wako bila shaka mataifa ya nje kama kina Musalem Kasim wako UK, kina Marceline huyu nafikiri amerudi juzi huko Malindi. Kwa hivyo ni kati tu ya wale wachache ambao tu nimewataja, lakini wengi ambao kwa sababu ya wakati sitaweza kuwataja wote. Lakini mimi basi nafikiria kwamba nimegusagusa kila mahali napokuja katika mazungumzo yetu, na kama kuna mahali nimepaachia basi itabidi umalizie wewe inapokuja katika your parting shots, na fursa nafasi ni yako sasa.
Asante. Napenda kuambia viongozi wote ambao wanapania uongozi, kina dada na kina mama, ya kwamba katika ili wewe uwe kiongozi, basi wewe ni kama mbegu. Kama wewe ni mbegu, lazima mahali patalimwa, lazima patapandwa, ile mbegu lazima ioze ndio iende ikaote.
Naam. Kweli.
Kupakwa matope ni vitu vya kawaida, changamoto ni vitu vya kawaida. Kutusiwa haswa mwanamke unapopania nafasi ya uongozi wa kisiasa, hilo litarajie, ni jambo la kawaida.
Ndio.
Lakini ukitukana usitukane mtu. Anayekurabshi wewe, kuwa na subra, nidhamu ndio ambayo itangulie. Alafu pia napenda pia niwaambie changamoto za kutosheleza wananchi kibinafsi ni kubwa mno kuliko zile za kutosheleza wananchi kimakundi. Ni vitu za kawaida. Pale ambapo utaweza kufanya kumsaidia mtu kibinafsi, msaidie.
Naam.
Ukilaumiwa kwa sababu hujafanya, usikasirike, kwa sababu huwezi ukatimilizia kila mtu. Isipokuwa cha muhimu ni kusubiri na kuendelea kujaribu kila siku. Kwa sababu I believe in every positive trial, and if you are consistent, something good will always come out of it.
Yeah. Kweli, kweli.
Alafu corona bado ipo.
Ndio. Kweli.
Corona bado ipo.
No. Na ni kweli, it's real.
Tusidanganyane. Pale juzi na jana tulikuwa tunasema ni nani ameambiwa amekufa na corona? Twazika ndipo. Wagonjwa ambao ni jamaa zetu wako majumbani, wako mahospitali, wengine wanapata treatment, wengine wako isolation.
Naam.
Sisi ambao tuna uwezo wa kutembea kwa sasa na hatuko kwenye vitanda, tujichunge ndio tupate nguvu, tupate nafasi ya kuwashughulikia wale wenzetu.
Kweli.
Lakini corona bado ipo, tuache mzaha.
Safi kabisa, shukran. Musalim Kasim asema asalamu alaikum, nawasikiliza kwa njia safi sana. Nafikiri nilikuwa nishamtaja huyu bwana mzee wangu Musalim Kasim. Kuna Osman Said asema shikamoo dadangu, uko mbali lakini ningekununulia lunch leo. Huyu ni Osman Said.
Asante.
Hassan Barikiwa Grandson asema nisalimie kiongozi wangu hapo. Agadias asema mnazi mmoja tunatazama. Hassan nafikiri okay. Hassan Barikiwa Grandson nafikiri yakokoteza tu na kukupatia bila shaka kukupamba kweli. Asema mashallah na wapata loud and clear. Sasa basi, naam, kati tu ya wale ambao wachache tu nimewataja.
Asante.
Sasa basi mimi kutoka kwangu Jonathan Mwanzia sina la ziada. Nafikiria kwamba mshamsikia Mheshimiwa Mishi Idi Mayumbe ambaye ni nominated MCA Kwale County ama katika bunge la county ya Kwale. Yeye anasema kwamba kati ya mambo ambayo ameyapatia kipaumbele inapokuja katika azma yake ya kuweza kuwania kiti cha udiwani Timba Golini, bila shaka ambapo ni katika sub county ya Matuga. Asema kwamba ni vijana, wanawake, kati ya mambo mengine mengi mengine amesema kwamba ameastiri, hataki kukopiwa, lakini nafikiri mtazungumza naye huko huko mtaani wakati atakapokuwa Kuwa anawatembelea. Sasa basi mimi Mishi sina la ziada, ikiwa nafikiria kwamba kwa vile utakavyoona sawa, na kuomba kwamba angaa utoe kwa sekunde chache tu uzungumze kidogo na huyu ambaye ni mkazi wa Tsimba Golini.
Asante kwa wananchi wa Tsimba Golini. Nashukuru kwa kufikia sasa kwamba tumeishi pamoja, tumeshirikiana pamoja katika shughuli tofauti tofauti za kijamii na kimaendeleo. Naomba Mungu akipenda mwezi wa 8 mwaka wa 2022, kama Mwenyezi Mungu atatuajalia kwa hai, naomba ridhaa yenu, naomba tutembee pamoja, kwa sababu kupitia ridhaa yenu, kupitia sapoti yenu ndio nitaweza kupata kiti cha MCA cha Tsimba Golini. Naomba tutembee pamoja, naomba tushirikiane, tufanye kazi pamoja ili tuwe tutaweza kuendelea na safari yetu ya maendeleo katika wodi ya Tsimba Golini.
Asante sana. Shukran. Asante sana Mheshimiwa Mishi kwa kuja, na mimi nimependezwa zaidi mashallah katika mtiririko wako kwa namna unavyozieleza ajenda zako na sera zako. Wajua wakati mwingine mtu huenda ukawa na ajenda nzuri, lakini katika kuzieleza mtu asikupate, lakini kwa lugha nyepesi nafikiria kwamba wale ambao ni walengwa wamekuelewa kwa siku ya leo. Basi kama nilivyotangulia kutaja, mimi ni Jonathan Mwanzia. Mheshimiwa, sisi ni kukupigia dua, tukutakia mafanikio katika harakati zako, na wakati utakapoona sawa kwamba utatuhitaji tuko hapa Asante sana.
inshallah. Shukrani.
Kwa niaba ya wote waliofanikisha kipindi kama hiki, bila shaka nyuma ya mitambo Bwana Kennedy Baraka pamoja na Joram Kambuni, nasema mabingwa, asanteni sana kwa kuweza kufanikisha kipindi. Na kwa niaba ya vile vile mkurugenzi mkuu wa Al Shifaa TV Bwana Mwalimu Mwaguzo, tunasema kwa sasa maasalam, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.